Info Channel. Subscribe now.
Yes, bana, hii hapa ni exclusive interview ambayo leo imetukutanisha na moja kati ya washikaji ambao ukimwangalia kwa haraka haraka hivi unaweza ukamfananisha na Rude Boy kutoka kundi la P-Square. So ndivyo jinsi ambavyo anaonekana. Huyu ni moja kati ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya, so kutokea kwenye kodi ya +255. Anafanya poa sana na this time ana brand new single yake ambayo inafahamika kwa jina la What is Love. Anaitwa Jolouss. Mambo vipi bro?
Safi, niko fresh.
Uko poa? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hiki ambacho nimekisema kwenye introduction yangu kina ukweli wowote ama ushakutana na watu wengine ambao walikueleza hiki ambacho mimi nimekiongea hapa?
Yeah, watu wengi wanasema hivyo kwenye kunifananisha na wasanii wa Nigeria.
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Jolouss. Yes, nafanya Bongo Flava.
Yeah.
Yeah.
Ngoma inaitwa What is Love?
What is
Yo man. Kwa nini?
wimbo niliupa jina ya What is Love kutokana na maneno ambayo nimeyaimba ndani.
Yeah.
Yes. Paske wimbo yani umeongelea sana kuumizwa kwa mapenzi.
Okay.
Yes. Ndio maana nikauliza what is love?
What is love? Mapenzi ni nini?
Mapenzi ni nini ambayo yanakupa furaha na yanakuumiza pia.
Kila mmoja ana tafsiri yake. Kwa tafsiri ya Jolouss, anaweza akashare na sisi mapenzi ni nini?
Sasa mimi nimeuliza ila mimi nijibiwe. Nimeuliza sababu ni kitu ambacho unaingia kwenye mapenzi ukiwa na furaha, lakini kwenye kutoka unaumizwa.
Yeah.
Na pia kwenye kuumizwa unaweza ukaomba msamaha. Kuna wengine hawasamehewi, kuna wengine wanasamehewa. Unaona? Yaani mapenzi unaingia ukiwa na furaha, mnafurahi, unafanya kila kitu. Inapokuja kwenye mambo ya kuumizana, ndio unajiuliza mapenzi ni nini?
Maumivu yanakuwaga makali sana.
Yanakuwa makali.
Mimi na swali kidogo la kizushi. Of course, niliona moja kati ya interview zako na pengine ile interview ndio ilipelekea wewe kuandika hiyo ngoma. Nilikuwa namaanisha kwamba ile sababu ambayo ilikufanya ukazungumza kwenye ile interview ndio sababu ambayo imemfanya Jolouss aweze kuandika ngoma inaitwa What is Love, na imekuwa hivyo kweli. So Jolouss bana, kwa wale ambao wasiomfahamu, last time tulimuona kwenye interview akimlilia moja kati ya warembo kutokea kwenye kodi ya +255 MS Rita. Ni yeye ndiye amekufanya umeandika hii ngoma, yule Rita Norbert ama kuna mwingine? Rita Norbert ni yule ambaye sijui tumuiteje, ni yule mdada ambaye alitoka na Diamond Platnumz na zikaenea sana kwenye mitandao ya kijamii. Tulikusikia umelalamika, ndio yeye ambaye amekufanya umeandika hiyo ngoma?
Bon, of course, sema idea ilikuwa ipo, lakini pia hilo tukio liliongeza nipa nguvu ya kuweza kufanya hicho kitu. Yes, sababu nilikuwa na idea fulani lakini ambayo nilikuwa naipuuzia. Lakini wakati matukio yalivyojitokeza hivyo, ikanifungulia njia ya kuweza kuandika mashairi. Yes.
Ni bonge moja la ngoma of course, na kama bado hujalitazama unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yake pale ukaandika Jolouss.
Jolouss.
Tupe kodi kwanza ya namna ambavyo mtu anaweza kaisikiliza
Kodi ya
YouTube, namna gani ambavyo anaandika na
YouTube Jolouss, sasa mimi nikitaka kuipronounce nitaipronounce kwa Kifaransa ndio watu watakuwa wanielewe.
okay.
Ila nadhani Jolouss unaandika ni jina J O L O E U S.
J O O U yes.
Yes.
Ngoma inaitwa What is Love. Video yake pia imetoka, bonge moja la kichupa. Nimependa. Location gani ambazo mmetumia mule ndani? Ni maeneo gani ambayo mmeyatumia kwa ajili ya kuweza kuikamilisha ngoma?
Location tumetumia sehemu tatu. Tulienda Tabata, tukaja Ubungo, alafu tukamalizia Sinza.
Okay.
Ndio.
Na maisha kwa sasa yapoje? Tunataka tufahamu hilo pia baada ya kuwa umeachana na Amos Rita. Maisha ya Jolouss kwa muda huu, maumivu bado yapo, hatushamsahau na tumemtolea ngoma, so apite mwana kwenda zake.
Maisha yangu yako fresh. Sababu sikuwa namtegemea kwamba bila yeye Siwezi nikafanya chochote hamna. Maisha yangu yalikuwa yanaenda fresh, napambana, nakula vizuri, nalala vizuri, ndo kama hivyo naingia studio naimba bila yeye. Sawa. Yeye alikuwepo kwa kuniaccompany kwenye life ya mapenzi. Sawa. Sababu hatuwezi tukasema sisi sote tunafanya maisha yetu kupitia mapenzi, hamna. Hiyo ni kitu ambacho kipo kati ya vitu vya maisha.
Okay.
Sawa. Yaani yeye alikuwa pale wa kuniaccompany kwenye life ya mapenzi, lakini vitu vingine vyote vinaenda fresh.
Wanasema mapenzi bila pesa ni kazi. Pengine pesa ndio ilimfanya cheat.
Unajua mwanamke, wanasemaga mwanamke akikuchiti anakuwa amezamiria, sababu ukimpa, yaani hata mwanamke umpe chochote, akiamua kukuacha anakuacha.
Amefanya.
Yeah. Sio kwamba sababu unampa pesa nyingi, sijui unampeleka Dubai wapi ndio aweze kukuacha. Unaweza kumpeleka Dubai huko huko akakuacha. Yaani huko huko akakuacha.
Akakuacha huko huko.
Unaona?
Yeah.
Sasa yeye kama alifanya hivyo, aliamua.
Okay.
Yeah.
So what next baada ya audio pamoja na video ya What's Love kwa imetoka? Kwa sasa ni nini ambacho kiko kwenye mipango ya Jolos kwenye upande wa game yake pia?
Upande wa game ya tumeacha What is Love, nani What is Love tumeshaiachia. Kuna ngoma nyingine ambayo inakuja ni singeli ambayo nimeimba Alo.
Okay.
Yeah.
Sema Singeli utakuwa umetusurprise pakubwa sana kutokana na aina ya muziki ambao unaofanya. So itakuwa ni muda, baada ya muda gani pengine?
Nadhani nilikuwa nataka niachie kisha mwisho wa mwezi huu. Yaani tuache mwezi tunaoanza hivi. Ndio nani hiyo singeli Alo utaikuta mtandaoni. Yes.
Kuna mtu alikuwa anafanya singeli ya Kiingereza hapa, alikuwa anaitwa Kinata MC. Alikuwa anaua sana. So mimi nategemea kuisikia singeli ya Kifaransa kwenye ladha za bongo. Itakuwa ni noma sana.
Nadhani tutaua sababu ni tumeipia kwa Kifaransa na watu wanajua wataikubali.
Okay.
Hata kama ni
Shie kuona singeli ya Kifaransa ni hatari.
yangu itakuwa ya kwanza sasa.
Bana sawa. Pia mchakato mwingine labda pengine kuna mipango ya kufanya album aidha EP na vitu vingine.
Bado kwanza kwenye mpango wa kufanya album sijapata support. Sababu unajua album inahitaji support kubwa. Hauwezi ukakurupuka ukafanya album na huna support. Ila kwenye kuachia ngoma moja moja hapo fresh. Sababu ni wahi kuongelea swala la album. Album ambayo nilikuwa nataka nifanye iwe hata nyimbo 10, 12 hivi, ambayo natakiwa nikifanya hiyo niweke na video.
Okay.
Yaani audio na video yote naviachia kwa pamoja. Na hiyo inahitaji hela nyingi sana.
Inahitaji investment kubwa sana.
Yaani inatakiwa kabisa kujipanga vizuri. Sasa hiyo bado siwezi nikaiongelea kwa sasa hivi.
Sawa, nini maoni yako kwenye record label za bongo ambazo zinawapa mikataba artist, lakini mwisho wa siku wale wasanii kwenye kutoka wanatoka kwa ubaya, yaani wanatoka kama vile walikuwa wanaonewa kwenye zile record label ambazo zimewatoa na zimewatambulisha kwenye muziki, jambo ambalo pia pengine hizi label zinaogopa sasa kuhakikisha kwamba zinasaini wasanii wapya, zinawasainisha mikataba na vitu kama hivi hapo. Nataka tujue maoni yako ni yapi. Tumeliona kwa Ibra wa Konde Music Worldwide, ametoka lakini ametoka kishari na maneno yalikuwepo mengi sana mpaka wakawekwa sawa na Baraza la Sanaa. Kwa upande wako wewe kama artist wa muziki wa kizazi kipya?
Kuongelea hilo swala, naweza nikasema kila mtu anakuwa anajua kwa nini anafanya hivyo. Sababu kwa mtu sisi ambao tupo nje, unaweza ukafikiri kwamba itakuwa shida ni tamaa. Sababu unakuta wasanii wengi kwa wanapoangalia kiasi cha pesa anachokiingiza na kiasi cha pesa anachokipata yeye wanapompatia, inaweza kumletea hasira kutaka kuvunja mkataba. Sawa. Sasa hiyo kuhusu Konde Gang, sijui watakuwa walikuwa na mvutano au vitu vingine, siwezi nikataka kuongelea sana sababu mimi mwenyewe huko ndo naelekea. Na sasa nikaongelea hapo alafu mimi kaja vikanikuta nikashindwa kuvumilia hicho kitu na mimi nikaamua kukase. Sasa siwezi nikaongelea sababu siwezi jua changamoto wanazokutana nazo huko.
Shida inatokea sehemu moja kwamba kuna muda mtu ana sign, lakini pengine labda amesign hajausoma vizuri mkataba, labda amesainia njaa au anaamini tu nitakaza, mwisho wa siku nitavumilia, lakini baadaye anapokuja kupata ule ukubwa anaona kama anaonewa, lakini mkataba ukija kiuhalisia unakuwa uko sawa. Sometimes pia mnasainia kwa sababu na matatizo, ngoja tu ni sign, nitakuwa sehemu salama.
Hiyo ni kweli, njaa pia inaweza kusababisha ukakubali ukakurupuka kufanya kitu. Sababu ukiwa na njaa, aisee, unaweza kuja kupatia dili la kusema tunaenda kupasua benki ukaenda. Sawa.
Okay.
Lakini ukiwa una kipato chako hivi hauwezi ukakurupuka. Na utataka ukae na kufikiria vizuri hiki kitu nachoenda kufanya nakiweza kweli. Lakini ukiwa na njaa, ukiwa huna jinsi ya kusimama mwenyewe, lazima unaweza ukafanya kitu kama hicho. Ndo mbeleni huko ndo kinakuja kukupa shida. Hicho naweza nikakubaliana na hicho kitu.
Kwa sasa unatamani kudate na star gani wa Bongo kubwa?
Hiyo swali bwana. Sasa
Yani hivyo tu, yani hivyo yani. What is love? Bado tunaendelea kujiuliza mapenzi ni nini? So star gani wa Bongo mkubwa ambaye unatamani kudate naye? Basi sawa, tukurahisishie swali. Sasa hii tunamweka Shilole pembeni na tunamweka Wema Sepetu kwa pembeni. Unaenda kwa nani? Na ni kwa nini?
yaani hii swali nashindwa kujibu sababu kwa sasa hivi sihitaji mapenzi bwana. Sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Nataka ni focus na mambo yangu. Ndio maana unaona nashindwa. Sababu kunako enda sijui pia ndapata furaha.
Maisha mengine inabidi yaendelee pia. You never know, unaweza ukatoka leo kesho ukapata mtu ambaye ni strong na akakusimamisha mkatembea, maisha yakaendelea kwa sababu maumivu.
Sasa unajua mapenzi bwana. Unaweza kusema maisha mambo mengine yataendelea, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unashindwa kuvifanya sababu ya maumivu ya mapenzi.
Maumivu ya.
Sawa. Ndio maana kuna muda unaweza ukaamua ukaweka mahusiano pembeni ukafanya kwanza maisha yako. Sawa.
Okay.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.